السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. إخوة الكرام، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa munasaba wa masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, mengi ambayo tutayazungumza yatakuwa yanakwenda haula siyam, faridhatu siyam, kuhusu ibada ya kufunga, kwa sababu ndiyo msimu wake. Makala ambayo leo tutapenda kuyazungumza ni majibu baadhi ya madai ya wale mustashriqin wanaodai kusoma Uislamu na kutafuta mbinu ya kuhujumu Uislamu katika sheria zake, kukosoa baadhi ya hukumu za dini. Wanatoa madai kwamba ibada ya saum uqubatun faradaha alislamu ala almuslimin biduni hajatin ilaiha, ibada hii ya kufunga ni kama kuwatesa Waislamu tu, wala haina muhimu ikiangaliwa. Yani mtu anaweza fanya ibada nyingi mbalimbali, lakini upande wetu sisi ambao tumefaradhiwa ibada hii na alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeona kwamba ni ibada muhimu, na hata ukichunguza utaona kwamba as-saum ina fawaid jamma, yani faida nyingi sana. Hatuwezi zihesabu faida za saum, bali baadhi ya wanazuoni wametaja ya zile ambazo ni muhimu katika faida za saum, minha arruhiya wa minha alijtimaiya. Kuna zile ambazo ni faida za kiroho, kuna faida za kijamii vile vile. Na tukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini kuweka ibada hii ya saum? Mwenyezi Mungu anatuwekea ibada sisi kwa manfaa yetu. La tanfa'uhu ta'atun kama la tadhurruhu ma'siyah. Mwenyezi Mungu ni ghani anil alamin, hafaidiki na ibada ya mtu wala kudhurika na maasiya yoyote, bali kila ibada uliyowekewa ni kwa faida yako na maslahi ya uhai wako. Ibada ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ibada hii kwanza, tazkiyatu nafsi fima amara wa amma naha. Mwenyezi Mungu ni kujaribu kuilea nafsi ya mu'min kwamba ikitoka amri kutoka kwa Allah, basi ile nafsi pale pale inatii, ikikatazwa jambo fulani inaacha jambo lile. Na si dharura kwamba amri hii imekuja, mwanadamu anajua nikifanya faida yake ni nini, awe anajua awe hajui. Kwa hivyo saum sisi tunafunga tukiitakidi ni ibada tukufu bila kutaka kujua faida yake nini. Na hili ni moja katika kamali al-ubudiyati lillah, ukamilifu wa ubudia. Mja kwamba ni Abdullah ni kwamba analoambiwa anafanya, anatekeleza, amekatazwa analiacha, hata kama yeye anaona kuna faida kwa jambo lile, kuna maslahi makubwa, lakini Allah halipendi, analiacha. Alafu tukiangalia ibada ya saum kadhalik, tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada hii kujaribu yani kuielekeza nafsi katika tarbiyatan lilirada, yani ni kukuza maamuzi ya mwanadamu, iwe anakuwa na ujasiri akisema kwamba hili jambo ni hivi litakuwa hivyo. Anapoamua kwamba mimi nitafunga sitakula, inakuwa hivyo, hawezi tena kurudi nyuma. Kwa hivyo ibada somo inamlea Muislamu kuwa na irada, alafu jihadu linafs, vile vile kupambana na nafsi yako. Tunajua nafsi inatamani mambo mengi. Kadhalik ta'widun ala sabri, kuizoesha ile nafsi kusubiri. Si jambo rahisi mtu kwamba ndani ya nyumba ana chakula, kuna kinywaji, ana mkewe ambaye ni wa ndoa, lakini ajizuie na yote hayo, awe atashinda mpaka maghrib jua lizame bila kula na kunwa. Na pengine ni mtu hajazoea njaa katika maisha yake, hajui njaa. Kwa hivyo hapa mpaka mtu awe na ujasiri wa kwamba atalifanya lile jambo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu siri nyingine katika amri hii ya kufunga, tunajua kwamba mwanadamu ameumbwa akapewa matamanio, ulama wanaita gharizatul jinsia, matamanio au shahwa. Hizi zina msukumo mkubwa sana, na wengi wameanguka, wamefeli katika upande huu. Yani mtu anakuwa na dini nzuri, ana sala tano vizuri, anafanya kila aina ya ibada, lakini matamanio yake yamemshinda nguvu. Wakati mwingine unaweza kuona ni mtu mzima hata na busara zake. Haya ni maumbile ambayo mwanadamu huwa dhaifu katika hali hii. Na sheitan tunaelezwa akhtaru aslihati linsan fi ighwai linsan hadhihi alghariza, silaha mbaya kabisa shetani anaitumia kumpoteza mwanadamu ni njia hii, njia ya matamanio. Katika madhambi ambayo yamevunja rekodi ni dhambi la zina, kwa sababu ndani yake kuna shahwa, na tendo hili linamvutia kila mwanamume na kila mwanamke. Mvulana anapobalighi tu, uraibu wa kwanza anakuwa nao ni kuwa na girlfriend wake, msichana, mapenzi na nini. Msichana naye anatafuta mvulana mwenzake, boyfriend wake. Yaani ni mchezo ambao huanzia katika udogoni mwa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ibada ambayo inaweza kuvunja ule mchemko wa shahwa. Na miongoni mwa ibada ulama wanasema lisaumi ta'thirun shadidun fi kasri hadhihi shahwa. Ibada ya saum peke yake ndio ina nguvu ya kukata mchemko hii wa shahwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vijana mabarbaru, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Barbaru ikiwa ana nguvu, ana siha yake na ana mali ya kutosha kukimu maisha ya kumwangalia mke, basi asikae bila mke, ni hatari. Shetani anamweka kwenye nyavu rahisi, na anahifadhi macho yake kuangalia haram na anajihifadhi na zina. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, Mtume anasema ikiwa hawezi kuoa, manake hana kibarua, hana hela za kumwangalia mke. Uislamu haupendezi umuoe mke alafu unakaa naye kiholela tu, yani unamtesa, hali vizuri, akae nyumba nzuri, havai vizuri. La, Uislamu unakwambia usubiri mpaka Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Sasa muda huo ikiwa unavumilia kupata pato la kuishi na mke, Mtume anasema fa alayhi bisawm, basi afunge, fa innahu lahu wija, ile saumu inakata yani yale matamanio, shahwa zake zinarudi chini kwa sababu ya saum. Hizi ni baadhi ya siri na faida ambazo ulama wanazitaja katika ibada ya saum. Baada ya kikao ambacho kitakuja insha Allah, tutarudia kutaja mengine ambayo yametajwa na wanazuoni faida ya saum. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.